Karibuni tena kwa mara nyingine ndugu wanajadi katika darsa hili la kujifunza ukweli wa kuishi. Na kama ilivyo kawaida, darsa hili huwa ni kila siku za Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili. Na itoshe tu kueleza wazi kwamba darsa hili ni darsa ambalo hakika limekuwa likitusaidia mengi katika kuishi kwetu, kama nilivyopata kueleza wazi kwamba darsa hili ndilo linalotusaidia kujifungua kiutu. Ni wazi kwamba watu wamefungwa, lakini hawajui wamefungwa na jambo gani. Lakini itoshe kueleza wazi kwamba maisha ya wengi wamejikuta hawaishi ukweli. Wengi wamejikuta wanaishi uongo, na kila hatua wanazozipiga katika kuishi kwao ni uongo, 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 mpaka wamejikuta sasa jambo linalohusiana na uongo limekuwa ni la kawaida katika kuishi kwao. Ninapozungumza hivyo, zipo shuhuda nyingi ambazo nanyi pia katika kuishi kwenu mmekuwa mkizipitia na mmekuwa mkiona wazi kwamba hakika maisha ya wengi wanaishi uongo, na uongo kwao imekuwa ni kama jambo la kawaida, lakini bila kujua kipi kilicho asili ya uongo huo. Maana wakati mwingine sisi kama viumbe au watu kama viumbe mmekuwa na maswali mengi, wengine hata wakipata majibu na wengine wakiwa na majibu ya warakini kwamba je, ilikuwaje kama Mungu alijua kwamba katika kuishi kwetu tutaishi katika hatua ya kupata ukweli, na ukweli huo ndio utakaokuwa faida katika kuishi kwetu, na baadaye ikajitokeza uongo, tukajikuta tunaendelea kuishi uongo kwa jinsi na namna ilivyo. Je, ilitokeaje na Mungu ilimpendezaje kuweza kuruhusu uongo katika kuishi kwetu? Ndugu zangu, majibu ni mepesi na majibu yako wazi kwamba uongo uliweza kupenya katika kuishi kwetu pale ambapo watu walianza kukiuka mema yao, na hayo ndiyo yanayosababisha hata ugumu wa maisha ya wengi wanaopitia. Ninaposema ugumu wa maisha, simaanishi kwenye kipato cha riziki, fedha kawaida, lakini maana ni kubwa, kwa sababu kuna wengine wana fedha lakini hawana wanaume, na wababa wengine wana fedha lakini hawana wanawake, na hata wanapojaribu kutafuta ile iliyo furaha yao, maana kuna wengine wanajua fedha ndiyo furaha pekee, lakini mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekaa na matajiri. Yaani naposema matajiri, sijui kama naeleweka sana, kwa sababu hivyo kama nilivyowaeleza kwamba utajiri kwa tafsiri ya nyumbani kwetu hapa Tanzania au Afrika kwa ujumla, wengi wamehisi ni yule tu ambaye ana uwezo kumiliki nyumba yake na kumiliki gari ya kutembelea, basi hapo huwa wanasema yeye ndio tajiri. Lakini tumekaa na matajiri ambao matajiri hao wana fedha kweli kweli, na si tu pekee fedha, wana mali kweli kweli, lakini hawana furaha. Ni jambo la kustaajabisha sana, kwa sababu ninaposema tajiri wengine wanasema mbona hata kuna matajiri huko pia, kwao maisha yako vizuri kabisa, kumbe haujawahi kukaa nao ukajua yapi yaliyo masononeko yao. Na ndio maana nikaeleza nimewahi kukaa mimi na matajiri ambao hakika mpaka mimi mwenyewe nikasema alo, kumbe acheni Mungu aitwe Mungu. Kuna wengine hapa Afrika wanasema fedha ndiyo kila kitu, lakini kumbe sivyo. Fedha haiwezi kutumika kununua upendo wa kweli. Fedha haiwezi kutumika kumpata rafiki wa kweli. Fedha haiwezi kutumika kujisaidia kwa yale yaliyo uhalisia, yaliyo ndani ya moyo wako kwa uwiano unaokusudia. Unaweza ukawa na fedha, baadaye hata ikawa ndio moja ya chanzo kitakachokutenganisha na watu. Kuna msemo ambao umekuwa ukiendelea kuzungumzika katika jamii zetu kwamba pata fedha tujue tabia yako. Mlishawahi kusikia kwamba pata fedha tujue tabia yako?
Upo baba
Lakini mwingine ukiwa kinyume kidogo kwa jinsia yetu tofauti, kwamba filisika tujue tabia nani?
ya mke wako.
Jamani, tumesikilizana? Filisika tujue tabia ya mke wako. Kwa nini? Afrika tunaishi uongo. Afrika baadhi ya wengi wanaingia kwenye mapenzi au kwenye mahusiano ya ndoa kwa sababu tu tayari anaona ninapokuwa nimeenda kuolewa pale tutakuwa sisi ni matajiri au tutakuwa katika heshima fulani, basi ndipo anapenda aweze kuolewa. Kumbe wakati mwingine hajui yale mambo yanaweza yakawa si uhalisia katika kuishi kwao, Uhalisia wa maisha na patano lao ukawa katika vitu vingine kabisa. Na ndio maana hasa huko vijijini au hata miji inayoendelea unaweza ukamwoa binti halafu kamwambia kwa wiki inapasa tu tunaenda shambani mara tatu, yani kwa ajili ya kwenda kulima ili tujipatie riziki. Halafu mwanamke anakuambia tutakuwa tunalima. Na wewe unamuuliza, sasa wewe ulivyoolewa na mimi ulifikiria tutakuwa tunakula nini? Anakuambia wewe si ni tajiri. Utajiri ni nini? Utajiri sio kupata kuwa na gari au kuwa na nyumba. Utajiri ni maisha mnakaoendelea kuishi yenye furaha na faida katika kuishi kwenu. Na ndio maana wanawake wa namna hiyo mara nyingi huwa sio wajenzi. Yaani anaolewa anajua kabisa jembe kwangu basi. Na kama mnavyojua asili ya kazi katika kuishi kwetu ni kazi ngapi? Jamani, nilishawaambia asili ya kazi toka mwanzo wa kuishi. Asili yetu ya kazi zetu ni kazi ngapi?
Kama tatu.
Ni kazi mbili tu. Ni ukulima na ufugaji. Huo ndio utakao kupatia kila unachokihitaji. Nani atakayepata chakula bila kuwa na mkulima? Na kila siku tunakula, sivyo? Nani atakayepata kitoweo bila kuwa na ufugaji? Na kila siku watu wanakula nyama, wanakula samaki, wanakula nini? Kwa hiyo asili ya kazi toka mwanzo wa kuishi ni mbili tu, kwamba ukulima na ufugaji. Sasa mnaweza mkaniuliza, sasa mfalme unataka kuzungumza kwamba mtu wa kwanza alikuwa analima? Jibu linakuja kwamba kulima ni matokeo ya kukiuka mema yetu. Na kwa kuwa tumekiuka au wengi wamekiuka mema yao kwa muda mrefu, ndiyo inawasababishia hata hatua hiyo ya kulima iweze kuingia katika maisha yao. Lakini kwa kawaida toka mwanzo wa kuishi tayari, kabla ya uumbaji wetu, Mungu alishatuandalia mazingira kabla ya kuishi kwetu. Nilishawaeleza. Kabla ya kuishi, Mungu aliandaa mazingira kwanza kwa ajili yetu. Na ndio maana kila siku naambia kwamba mimea sio viumbe. Japo kuna wanasayansi na wanahistoria ambao wanajaribu kuiweka katika mfumo wa viumbe, lakini tosha tu leo kuwaeleza wazi kwamba mimea, maji huwa sio viumbe, bali hayo ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Ingekuwaje endapo kama ungeweza kuwa kiumbe kama ulivyo na ikawa hakuna maji ya kunywa, hakuna mimea, ukiugua ungefanya nini? Ingekufaa nini katika kuishi kwako endapo kama ungekuwa unaishi halafu hakuna ardhi ya kutembelea? Ndiyo maana ikampendeza Mungu kwamba inabidi kuandaa mazingira kabla ya kuweka viumbe waweze kuishi. Na ndiyo maana mara nyingi ili hata katika kuishi kwetu na ustawi wa maisha katika kuishi kwetu lazima kuwe na hatua ya kuzaliana. Ninaposema kuzaliana, si naeleweka? Naeleweka ndugu zangu? Maana ni jana tu wakati nikiwa kwenye darsa, huwa ninakuwa na madarasa ya Ijumaa huko Kariakoo. Kuna watu tulizungumza juu ya habari ya jambo linalohusiana na kuishi, wakawa wamestaajabu sana. Kuna kijana mmoja ambaye ni wa kiume, ameoa mke wake huko Marekani. Walivuma juzi katika mitandao ya kijamii. Wao dada akiwa na miaka takribani kama 22, halafu kijana akiwa na umri kama miaka 28, wamefanya patano la ndoa na tayari wanaishi pamoja kama mke na mume, na riziki wanayo, lakini hawataki kuzaa. Na wao wanasema hatutaki mtoto kwa sababu kuwa na mtoto ni kama usumbufu fulani hivi. Wangapi mlipata hiyo posti? Mliosikia hiyo posti? Wao walisema no, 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 katika mahusiano yetu na patano letu la ndoa, kitu kinachoitwa mtoto sio shida yetu, na wala hatutaki kuwa na mtoto kwa sababu kuwa na mtoto ni kama mateso, yani ni kama unajisumbua, unateseka bure bila sababu. Walio wengi hawakuwaelewa, ila mimi niliwaelewa sana tu, kwa sababu mimi nimekaa hizo nchi, ninajua wanavyoishi na ninajua maana ya mtoto katika nchi hizo, na ninafahamu kwamba inakuwaje endapo ikiwa imeonekana wazi kwamba kuna changamoto inayohusiana na haki ya mtoto katika nchi zilizoendelea. Lakini nikaambia pale Kariakoo, nikaambia hao vijana endapo kama wakinikuta mimi ndiye ninayotoa hukumu, maana ndugu zangu nishawaeleza siku ya mwisho tutahukumiana sisi wenyewe. Mungu hata simama akupe hukumu.
Yapo ya Mungu ambayo yalishaandaliwa kwa ajili ya kutoa hukumu. Na ndiyo maana kila siku naendelea kuwaelewesha kwamba jitahidi kuishi vizuri na watu. Kitabu cha kale cha Biblia ambacho kinatumika hata hivi leo, wana mstari mmoja wanaosema kwamba itengeneze amani na watu, iweni na amani na watu wote. Maana ni kubwa ya hilo jambo kwamba iweni na amani na watu wote, lakini leo nawaongezeni kwamba jitahidini kutengeneza amani na viumbe wote. Maana mnapotengeneza amani na viumbe wote ina faida katika kuishi kwetu, kwa sababu huyo atakaye kupatia hukumu humjui. Yapo ya Mungu yanayotoa hukumu. Unaweza kukuta yule ex wako ndiye anayetoa hukumu, au ex wako wewe ndiye inapaswa umpe hukumu. Umejiandaaje kumhukumu? Kwa sababu mwisho wa siku wengine wao wanahisi kuna wakati Mungu kabisa tutakusanyika pamoja kama vitabu vya dini vilivyozungumza. Tukishakaa pale Mungu na yeye akiwa amekaa na matako kabisa tunamuona, awe anasema ndugu yangu mzee Mgogo, wewe tulikupa maisha mazuri, lakini sasa ulifanya makosa 1 2 3 4 5, haukupata kufanya kusaidia yatima na watu wa namna hii, pita huku. Kama anavyosema yule msanii wetu wa Singeli Dulla Makabila, anasema kwamba wewe fulani pita huku. Hiyo siku haipo ndugu zangu. Kila mtu anapoacha mwili, maana tulisema mtu hafi, bali mtu anafanyaje? Anaacha mwili, mwili ndio unakufa. Yeye anaenda kuishi maisha ya kiroho. Pale ndipo huwa adhabu inapoanzia. Ile ndiyo siku ya mwisho kwako, na haipo siku ya mwisho nyingine iliyo nje na hiyo, labda katika mfumo wa roho, lakini upande wa mwili unaoishi nao leo, siku yako ya mwisho ni pale unapoacha mwili. Pale unapoacha mwili wewe ndio siku yako ya mwisho katika maisha ya mwili, na unaenda kujitetea na kuelezea ulioyaishi katika mwili. Pale ndipo adhabu kwako inaanza. Je, unajua nani atakayekupa adhabu? Adhabu tutapeana sisi viumbe kwa viumbe. Hakuna Mungu atakayesimama mahali kwamba sasa ni siku ya mwisho, wote kusanyikeni hapa ili tuweze kupeana adhabu. Hiyo siku sahauni, kwa sababu haiko hivyo kama mlivyoelekezwa, bali adhabu tutapeana sisi viumbe kwa viumbe. Ninapoeleza haya, ninapenda mtafakari jambo moja kwamba je, endapo kama ungepewa wewe usimame kama hakimu wa kuhukumu wale wote ulioishi nao, kwa sababu hutapewa hukumu watu ambao hukuwahi kuwaona. Tumeelewana ndugu zangu kwamba hukumu tutapeana sisi viumbe kwa viumbe, na hukumu hautapewa dhamana ya kutoa hukumu kwa kiumbe ambacho hukuwahi kuwa nacho. Kwa hiyo mjiandae jamani katika kuishi kwenu kwamba ya Mungu sasa yametenda, ninyi ndio mtakaotoa hukumu. Najua kuna baadhi ya watu haingii akilini kwa sababu tuna mega masomo ya darasa la 4 hali ya kuwa tuko darasa la 3, lakini tutaelewana tu kwa sababu ni jambo ambalo linaeleweka. Na ndiyo maana inaweza kafika hatua unashangaa unapokuwa unaenda kwenye hatua yako ya maisha ya mwisho katika mwili. Unapoacha mwili sasa unaenda kuutetea mwili wako ulioyatenda katika kuishi kwako, unashangaa ex wako ndiye anayetoa hukumu, na unafika pale unatazamana naye sasa unaanza kuona unanuna, unasema leo yamenikuta. Usifikiri ni Mungu. Ndio maana mimi nawaeleza, enendeni mkaifanye amani na viumbe wote. Pana siku unaweza ukashangaa unaenda, yule anayetoa hukumu ni mbwa au ni paka. Halafu najiuliza, na mimi katika kuishi kwangu nilikuwa nikiona paka ni jiwe. Hata waone wapi, ukiwaona paka ni jiwe. Sasa paka ndiye anasimamia mema yako na makiuko uliyoyakiuka katika kuishi kwako. Sasa inabidi akupe hukumu. Unafikiri atakupa hukumu ya aina gani? Na ndiyo maana leo ninawaeleza hivyo ili kuweza kuwaeleza wazi kwamba jitahidini kuwa na amani na viumbe wote. Ina faida na ina maana katika kuishi kwetu. Ninapoyasema haya, najua kuna baadhi ya wengine hawawezi kuelewa haraka, lakini hebu piga hesabu kwamba huyo Mungu wenyewe atakapotoa hukumu, atatoa hukumu kwa kuangalia reference gani? Reference atakayoiangalia ni vile ulivyoishi na viumbe wenzako. Na ndiyo maana unaweza ukashangaa unapata image ya ex wako ndiye anayetoa hukumu, lakini akiwa tayari amevikwa ule ukuu katika hatua hiyo. Na ndipo utagundua kumbe duniani tuliishi uongo, kama nilivyoeleza kwamba watu wanaishi uongo, wanafundishwa uongo, wanalala uongo, wanaamka uongo, na Hata kusali wanasalishwa uongo, na wengine hata maombi wanaomba uongo, na hata wengine Mungu wanaelekezwa waombee Mungu uongo, na ukweli wao unapojitokeza inakuwa sio rahisi kuweza kuubaini. Wakati naingia hapa nimekuta minong'ono ikizungumza juu ya habari ya Yesu Kristo, kwamba jamani, hivi kweli kumbe Yesu hakuwahi kuishi? Nimekuwa nikieleza mara kwa mara, ila mlikuwa hamnielewi sana kwa sababu mlikuwa bado mnatafakari. Lakini sasa inakuja kwa surprise, mnakuta ndiyo story ya mji, na wanatoa shuhuda na mashahidi wakimuonesha yule kijana ambaye alikuwa ni mtoto wa padri aliyekuwa shoga, ambaye ndiyo picha zake zinasambaa kwenye baadhi ya majumba ya Wakristo na baadhi ya majumba ya kiibada kwamba ndiye Yesu Kristo. Na wakati watu wanajua historia yake mwanzo, in and out, Waingereza wanasema, na aliishi uovu katika kuishi kwake kote, na hata alifanyaje? Alimbaka dada yake au alimuua au alimbaka na kumuua? Wangapi mmefuatia hiyo story?
Alimbaka na kumuua.
Alimbaka na kumuua. Alafu wote mmeweka mapicha nyumbani na mnafika pale mnafanya heshima zote, halafu mtu mwenyewe alikuwa ni muasi na muovu kwa namna ilivyo, na hata hakuwa Yesu, ila tu kutokana kwamba wao ndio waliobeba ile elimu wakaamua wakupitishe pale. Halafu leo unaumiza magoti yako unasema, Baba, katika jina la Yesu naomba unisaidie, mimi ninateseka, mme wangu simuelewi kabisa. Halafu napitisha kwa shoga. Ndugu zangu, jitahidini sana muombe maombi kwa Mungu halisi, Mungu aliye na uhalisia wetu. Niliwaeleza kwamba hakuna siku kampuni yako au taasisi yako au dini yako itakupatia ukweli wako. Ukweli wako wa kuishi uko kwenye historia zetu. Ukweli wetu wa kuishi uko kwenye asili zetu. Hakuna dini, iwe ya Ukristu, iwe ya Uislamu, iwe Shintoism, iwe Buddhism, iwe Rastafari, iwe dini gani itakayokupatia historia ya ukweli wako wa kuishi, bali ukweli wako wa kuishi uko kwenye asili yako. Na naposema hivi, najua kuna baadhi ya wengine wanasema ila pengine ni kweli, kwa sababu hakuna dini inayofundisha asili zetu, haipo. Kama ipo, naombeni mmoja anyoshe mkono aseme no, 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 no. Mbona Biblia inasema hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi na akamuumba Adamu na Eva kwa mfano wake? Ule ni uongo. Si kama naeleweka? Ule ni ukitaka kujua kama ni uongo, jiulize hicho kitabu unachokibeba cha Biblia kinazungumzaje kuhusu asili yako, ndugu zako walioacha mwili? Kimekutengenezea wadui baina yako wewe na wazee wako walioacha mwili. Imagine kesho unaenda kwenye kiti cha hukumu, kiti cha enzi, unakuta mfalme nimekaa na mimi ndo nakupa hukumu. Halafu wakati ninakupa hukumu nasema, unajua mzimu wako baba yako ulimuita shetani kabisa. Yaani uliambiwa baba yako aliyeacha mwili au mama yako aliyeacha mwili au bibi yako aliyeacha mwili, mmesema ni shetani, na hata kwenye zile nyumba zao walipopumzika miili yao hamtembelei kwa sababu aliwaambia msiende, ni dhambi, nanyi mkatii, lakini mnaenda kuomba salamu Maria aliyeacha mwili miaka ya nyuma na wala ambaye hakuwahi kuishi, mnasema Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Huyo Maria anaishi. Kwa nini usipitishe maombi kwa bibi yako na babu yako ambao una hakika kwamba waliwahi kuwepo? Halafu unaenda kupitisha maombi kwa viumbe ambao hawana uhalisia katika kuishi kwao, bali ni vikao vilivyokaliwa na wakabaini hayo na wakaamua wayaweke kwa watu na waendelee kuyaishi. Jana wakati nikiwa ofisi fulani, kuna binti mmoja mdogo nilimuuliza, maana aliniuliza vipi kesho Idi, nikaambia sijui, lakini nasikia hivyo. Akasema haujui na wakati wewe ni Muislamu? Nikaambia hapana, mimi sio Muislamu na sijawahi kuwa Muislamu toka kuishi kwangu, japo kama ulivyosema wengi huniita mimi ni Muislamu, lakini mimi sina Uislamu wowote na wala sina dini. Nikamuuliza na yeye, wewe dini gani? Akaniambia mimi ni Mroma. Ah, Mroma eh. Kwa nini wewe ni Mroma? Akasema nimerithi. Nikasema dada, hilo jibu ulilotoa toka nimeanza jadi sijawahi kulisikia kwa mtu. Na ni jibu sahihi kabisa kwamba alirithi, hajui kinachoendelea ila karithi. Wakati tunapokuwa kwenye vikao vyetu vile nilivyowaambia, vikubwa vikubwa vigumu, vikao vya wachawi na warozi, huwa kuna watu tunawaondoa kwenye uchawi.
Na unamuuliza kwa nini uliingia kwenye hatua na wakati wewe ni kijana mdogo? Anakwambia nilirithi. Kwa nini sasa leo unaomba kabisa nikutolee hiyo hatua, nikuondoe wachawi wenzako wasikuone? Anasema nimejifunza, nimeona ninafanya vibaya. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna watu walirithi dini ila hawajui maana ya dini walizozirithi. Lakini wanapofuatilia historia na kuanza kufafanua jambo baada ya jingine, wanagundua kumbe kweli tulidanganywa, inabidi tuanze kutafuta ukweli wetu, na ukweli wetu uko kwenye historia zetu. Ukweli wetu uko kwenye asili zetu. Asili zetu ndizo zinazoweka uwiano wa kujielewa sisi na yanayotuhusu. Si kama naeleweka? Kwa hiyo katika hayo ndugu zangu, jitahidini kadiri na jinsi mtakavyofanikiwa. Endeleeni kuwaelewesha watu hivyo, kwa sababu katika kuishi kwetu, mfumo wetu wa kuishi unaendana na hatua za kujitambua na kutambua pia yanayotuhusu. Watu wengi wamerithi imani, lakini hawashtuki kwamba mimi nimerithi imani fulani, lakini majirani zetu wako kwenye imani fulani, lakini huku hawa walio katika imani hii wao wameelezwa kwamba wao hawataenda mbinguni, ila sisi tutaenda mbinguni. Sisi ni akina nani? Na ndio maana jadi, ndugu zangu, haiko kidini dini. Maana kuna wengine wanasema mfalme amefungua dini yake. Sasa hivi ana dini ya jadi. Jadi sio dini. Jadi sio dini. Mtu asikwambie ehe, dini yako jadi. Jadi sio dini. Niliwaambia wakati fulani nilikuwa polisi, ni mwaka juzi 2021, nilikuwa na jambo langu pale, nimeenda kushtaki. Kuna baadhi ya wachache walikuwa wamefanyia vitu kidogo si vizuri. Japo nasikitika wameacha mwili kwa sababu walitaka mimi ndo niache mwili baada ya kuona tumeingia hiyo hatua. Polisi wakaniuliza dini yako? Nikaambia mimi dini sina. Akaandika mpagani. Nikaambia no, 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 sio mpagani. Polisi akaniangalia amenikazia macho, alafu na mimi nikamkazia na tabasamu ya kijadi. Akasema, wewe umesema huna dini? Nikaambia ndio, lakini sio mpagani. Hiyo pagani umeitoa wapi? Ikabidi arudi. Unajua polisi wajanja sana. Maana alinikazia na mimi nikamkazia. Nikamwambia wewe ni polisi na nina hakika kubwa kwamba wewe ni msomi. Unafahamu nini maana ya mpagani na unafahamu nini maana ya paganism. Akaanza kunisikiliza. Tumezungumza masaa 2.5 mpaka kijana tulienda naye akawa anasema nyamaza wasikukamate. Ananionea huruma. Sasa kilichomshangaza na kilichomstajabisha, polisi wamejikusanya na silaha, wote wako pale Central Kigoma wananisikiliza. Waislamu, Wakristo, nikawa nauliza maswali. Wanacheka, anasema aro, ila ni kweli bana. Naambia ehe, mnasema maana uzuri sisi tumebarikiwa, tumepata neema ya kufahamu vitabu vyote hivyo. Kwamba ehe, Waislamu naomba mniambie mtu wa kwanza ni nani? Wakasema ni Adam na Eva. Wakristo na ninyi? Maana nilianza kuambia Ukristo, Uislamu ni Ukristo ulioboreshwa. Wakasema hao kivipi? Nikaambia naomba muwe makini na mimi tutaelewana. Hapo tumeshamaliza kuandika, sasa tumerudi kwenye mazungumzo. Nikaambia ehe, Waislamu naomba mnijulishe mtu wa kwanza ni nani na nani? Wakasema ni Adam na Eva. Nikawauliza Wakristo, na ninyi Wakristo mnasemaje? Wakasema vivyo hivyo, ni Adam na Eva. Ehe, walizaa watoto wao. Kati ya watoto wao Waislamu walizaa nani na nani? Waislamu najua hawaelewi sana kwa sababu majina yale mengine ya watoto yamezungumzwa kwa Kiarabu. Kuna Mansur sina nani ambao hao ndio maana kwenye Uislamu wanasema walizaliwa pacha pacha, yani wa kike na wa kiume. Kwa upande wa Habili na Kaini, yani Habili na pacha wake wa kike, Kaini na pacha wake wa kike. Ndivyo kitabu cha Uislamu kinavyozungumza. Ila Ukristo kimeficha, hakizungumzi. Na ndiyo maana kwenye maswali ya wengi hasa Wakristo wanajiuliza hivi, ikiwa Adam na Eva ndio watu wa kwanza na watoto wao ni Habili na Kaini, wake za watoto wao waliwatoa wapi? Hilo mpaka mapadri walishasema tumejiridhisha pasipo shaka kitabu hiki kina mapungufu. Nao dada zao mbona hatuwaoni kwenye maandiko? Sasa wakati nikawauliza nikaambia okay, sasa waliuana, sababu ya kuuana ni nini? Wakristo wakasema waliuana kwa sababu ya wivu wa sadaka kwa Bwana. Ndivyo ilivyoandikwa Biblia, sio mimi. Korani nasemaje? Korani nasema waliuana kwa kugombania wanawake. Ndivyo ilivyoandika na wala sio mimi. Kwamba wivu wa kimapenzi ndio uliofanya wauane.
Wakashtuka, hivi ni kweli? Ndio anachosema mfalme ni hivyo hivyo. Polisi wakaanza kubishana pale. Wote wakajikuta kama sare hawana. Tukaanza kuzungumza kifamilia. Tukazungumza sasa kifamilia. Yule kijana yuko kama kule, anajua kabisa muda wote nikaandae chakula nimletee huyu atoke.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fadhaget,